Serikali za mtaa. Tunauhitaji kila mwananchi aweze kushiriki kikamilifu na kujiandikisha kwenye daftari ili aweze kupiga kura kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa. Kama kuna kiongozi wa muhimu kwako ambaye matatizo ya kwanza ya mtaani kwako anapaswa kuyajua ni mwenyekiti wako wa mtaa. Tafakari, chagua kiongozi anayefaa. Katika ziara yetu yote, Mheshimiwa Makalla amekuwa akisema kwamba Chama cha Mapinduzi hakitawaletea viongozi ambao wanauza viwanja, hakitawaletea viongozi ambao hawafanyi mikutano ya wananchi, hakitawaletea viongozi ambao wana sifa mbaya ndani ya jamii yetu. Maneno ya Mheshimiwa Makalla hayawezi yakawa na nafasi kama wananchi na nyie wanachama wa CCM msipochukua jukumu la kwanza la kujichuja nyie wenyewe ili mwisho wa siku mpitishe wagombea wazuri. Wagombea wazuri wanaanza na nyie wenyewe, na ndio maana Mheshimiwa Katibu Mkuu alisema kwamba chama cha CCM ni wanachama. Kama chama ni wanachama, anzeni jukumu la msingi kujichuja nyie wenyewe, mpendekeze watu wanaofaa kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mtaa. Na ndugu zangu, katika hilo leo nimeona vijana wengi. Nikiwa Chadema tumekuwa tukishirikiana na vijana wa hapo Tegeta Magereji, walikuwa vijana wengi sana wa Chadema pale, lakini na wenyewe naona kuna wana CCM wengi, washawisheni na wengine ambao bado na wenyewe waje. Vijana na wanawake, ninawaomba sana, jitokezeni kwenda kugombea nafasi za uchaguzi wa serikali za mtaa. Mheshimiwa Rais anafanya kazi nzuri sana, anahitaji kuwa na timu imara ya watu walioko chini yake wanaoweza kusukuma maendeleo, wanaoweza kusaidia kusikiliza kero za watu mapema iwezekanavyo. Ndugu zangu, ni dhahiri kwamba mama anafanya kazi na anafanya kazi kweli kweli, na mama anastahili mitano, anastahili. Katika hayo yote mama ameupiga mwingi. Zahanati zetu, vituo vya afya, mambo ni mazuri kweli kweli. Ninawaomba tuendelee na kazi hiyo. Lakini la mwisho ni kwamba mama anasikiliza watu. Watanzania tumekuwa na matatizo mengi, lakini rais anasikiliza. Kama mkifuatilia ziara yake inayoendelea kule Katavi na Rukwa, alifungua mipaka watu wauze chakula popote pale iwezekanavyo. Wananchi wamempokea kwa shangwe na kilimo kimeongezeka, watu wanalima kweli kweli.